Kwa majina naitwa Silvanus Stefano, ni mkazi wa Kigoma mjini. Mimi kama mpenzi na shabiki wa Mashujaa FC, ninachopenda kuomba katika timu yangu, uongozi wa klabu, pia benchi la ufundi, ningeomba kuongeza ufanisi katika timu yetu. Cha kwanza, tulikuwa tushazoea furaha ambayo tulikuwa tunapewa na timu yetu tukiwa nyumbani, tulikuwa tuna uhakika wa kushinda, lakini kwa sasa hivi ile furaha haipo tena. Kwa hiyo mimi ningeomba benchi la ufundi wafanye jitihada na kuongeza ufanisi kuhusiana na swala la wachezaji. Kama ni masuala ya kipato au ni masuala mengine kuhusiana na timu, tungejaribu tafakari namna gani tufanye ili timu yetu iendelee kutupa furaha. Tungejaribu tafakari namna gani tufanye ili timu yetu iendelee kutupa furaha. Sisi kama mashabiki wa Mashujaa tunapenda kuona timu yetu ikiwa inashinda nyumbani, furaha tunapata, na pia baadhi ya watu wanapata hamasa ya kuja kuangalia timu yetu. Hivyo basi mimi ningeomba kama shabiki na mpenzi wa Mashujaa FC sana, katika uongozi wetu na benchi la ufundi waangalie namna gani wanaweza kuongeza ufanisi zaidi na zaidi ili timu yetu iweze kufanya vizuri.
Kwa majina anaitwa Kevin Rafaeli kutokea mkoa wa Kigoma. Mimi kama kiufupi, kama mshabiki wa Mashujaa, sifurahishi na yeye na timu yetu jinsi inavyofanya. Tulikuwa tushazoea ni watu si wa furaha. Sasa hivi kila timu watu nao sisi tunafungwa, tunatoa sare. Yaani kwa sasa hivi yani sioni ubora wote wa timu yetu. Na nilikuwa naomba benchi la ufundi, viongozi waangalie juu hili swala wanafanyaje kutukomboa sisi wana Mashujaa, watu wa Kigoma, ili tuzidi kupata furaha kwa jinsi tulivyozoea timu yetu. Yaani haipendezi kabisa kama juzi hapa tunafungwa goli 6 na Yanga. Kweli sisi tunakufungwa hivi goli 6. Yaani tumekuwa wabovu kiasi kupitiliza. Tunaomba viongozi wa timu, benchi la ufundi waangalie jinsi ya kufanya kusaidia timu yetu.
Jina naitwa Lilandika Yoram, ni mkazi wa Kigoma mjini na ni shabiki kindakindaki wa Mashujaa, timu ya nyumbani, lakini timu ya nani ni Yanga. Timu yangu Mashujaa, kipindi hichi kifupi tumepitia kipindi kigumu kwenye michezo mitatu, japo ni ya away. Tunasemaga away bana huwa ni kugumu. Tumekutana dhidi ya Yanga imetupiga 6, Simba imetupiga 2, Kinondoni imetupiga moja, ni moja moja, JKT tumedraw nayo. Ukiangalia katika huu uchezaji japo kidogo kocha anahusika, ana matumizi mabaya ya wachezaji bado, yani bado kama vile anatafuta kikosi kipi kianze.
Kwa jina mimi naitwa Rashidi Ramadhani, ni shabiki wa mpira lakini pia ni mpenzi kabisa wa Mashujaa. Of course Mashujaa jinsi inavyokwenda sio mwendo mzuri sana hasa katika ligi yetu hii ya NBC, kwa sababu imefululiza inapoteza mechi tatu, na nafikiri nafasi hata iliyopo pia sio nzuri, japo kuna raundi ya mzunguko wa pili. Kwa hiyo mimi ninachoshauri saizi Mashujaa isitumie sana nguvu kubwa, kwa sababu bado kuna mzunguko wa pili. Mwenyezi Mungu anaweza kutusaidia raundi ya pili tukashinda, kwa sababu tukishinda hizo mechi zingine 16 nafikiri za raundi ya pili inawezekana tukafika pazuri pia. Kwa hiyo kikubwa ni kocha abadilishe mifumo, kwa sababu mifumo hiyo anayotumia ndio imemfanya yeye anapoteza mechi tatu mfululizo. Kikubwa ni kocha abadilishe mifumo, kwa sababu mifumo hiyo anayotumia ndio imemfanya yeye anapoteza mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo ninachokiona saa hizi ni abadilishe mfumo aendane na ugumu wa ligi kwa sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa mimi nafikiri ni hilo tu, lakini tukaze, tuko nayo pamoja. Mashujaa tunaipenda sana, na bahati nzuri Kigoma tunapenda sana mpira, wenyewe Mashujaa wanaelewa.